Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa majina anaitwa Joy Mlambo. Namshukuru Mungu sana sana sana. Niko na ushuhuda, nimeona sitaki kukaa nao kwa sababu yaani niko na furaha sana. Nimemshukuru Mungu sana kwa kila amenitendea. Jana usiku kabla sijaenda kazini saa 12 nilipokuwa na drive nikiwa naenda kazini, nikasema ngoja nisikize ibada ya leo ya Jumapili. Nikawa nasikiza ibada ya Vuka Jordan. Nikasikiza ikafika pale mahali mchungaji alikuwa anatoa ushuhuda wake kuhusu mambo ya kujenga kanisa. So nikaishia hapo, nikaingia kazini, maana haturuhusiwi simu huko kazini. So nilipoenda kazini, ilipofika saa 5 usiku nikamwambia Mungu, mi nasikia msukumo tu nisikize ile service mpaka niimalize. Alafu nikachukua simu yangu, naomba Mungu anisamee. Nilichukua simu yangu nikaificha, alafu maana haturuhusiwi simu kazini, nikasikiza na earbud, nikasikiza hiyo service yote mpaka ikafika mwisho. Nilisikiza mpaka ushuhuda, nilisikia yule mama akitoa ushuhuda wake, yule ambaye mama yake alimloga. Na mimi nikamwambia Mungu, ikiwa huyu mama amefunguliwa, na kuomba Mungu, mama yangu na watoto wake wote tufunguliwe na tuwekwe huru na kusikuwepo na malipizi ya aina yoyote tena. Na yule dada alipotoa ushuhuda wake pia akasema ya kwamba alipokuwa akipita kwenye baa anasikia kiu ya ajabu. Na mimi nikamwambia Mungu, ikiwa huyu dada amepokea uponyaji wake kwa kusikia ushuhuda wa mwingine, na mimi nimesikia ushuhuda wake, na kuomba hii hali ambayo imenitesa miaka mingi ya kudungwa kichwa, ya kugongwa, vitu zinatembea kwa kichwa kwenye utosi, sijui ni vitu gani. Na mchungaji amesema ya kwamba watu waache kutangatanga kwenye makanisa huku kule wapi. Tumekuwa watu wa kutangatanga. Nikasema huyo ni mimi. Nimetangatanga kweli nikitafuta msaada wa hii hali. Hii hali ndio imekuwa ikinifanya naenda huku kule kule nikitafuta msaada. Nikamwambia Mungu, na mimi hii hali ifike mwisho leo. Nimesikia mchungaji vile amesema. Na tena mume wangu alikuwa ameniambia asubuhi ya kwamba hafurahishwi na hii jambo ambalo mara nasikiza huyu, mara nasikiza huyu, mara huyu, mara huyu. Akawa ameniambia ya kwamba hataki kusikia hiyo hali tena. Kaniambia kama ni kusikiza Pastor Sumbe mimi sina shida na yeye, lakini unasikiza watu wengi wanaku confuse. So nikasema sasa, niliposikia mchungaji pia akiongea mambo kama hayo, nikaona kweli Mungu hapa umeongea, ni thibitisho. So ilipofika saa 8 tukaenda break. Tulipoenda break nikajisikia bado niko na mzigo tu mzito sana. Alafu nikaendelea kusikiza maombi sasa. Mchungaji alipokuwa akiomba, ameomba akamaliza. Alipomaliza nikasikia sauti ikiniambia, na tuko karibu kwenda kurudi kazini sasa. Nikasikia sauti ikiniambia, sasa si umesikia mahubiri na umesikia vile mchungaji ameongea kwa uchungu kweli kuhusu mambo ya kujenga kanisa, na si utoe ujaribu uone. Najua uko na bills za kulipa, uko na mambo mengi, jaribu tu. Alafu yani kama mtu alikuwa hapa kwa karibu na bega langu akiongea na mimi. Haya, na mimi nikasema basi, na mimi sitaki huu mkono wa kushoto ujue mkono wa kulia unatoa nini, na wala mimi sitaki kwenda kwenye banki yangu nijue niko na nini, niko na pesa ngapi, maana nikienda huko nitaanza kuwa na mambo mengi. So nikaenda tu kwa Remitly, nika click Pastor Sumbe hapo, nikasema na mimi natoa hii. Nilipotoa tu hivi, haikumaliza hata dakika, message ilikuja ikasema ya kwamba your money is already delivered. Iliposema tu hivyo, your money is already delivered, immediately nikasikia kichwa changu kwenye utosi Kimefunguka kama vile unavyofungua pressure cooker, unaifungua pale juu hivi kwa valve, alafu pressure inatoka. Yani vile pressure inatoka. Ndio hivyo nilisikia kwa kichwa yangu kwenye utosi, yani kama ambaye upepo unatoka ambao ulikuwa umefungiwa mahali. Sasa unatoka kwenye kichwa, nilisikia kichwa kinatetemeka, kinatingishika. Hiyo hewa ikatoka, hiyo upepo ukatoka, kichwa changu kikabaki chepesi kabisa. Hiki kichwa kimenitesa miaka 15 sasa. Niliporudi kazini, kichwa changu ni chepesi kabisa, hata nakitingisha hivi kiko chepesi. Nikamwambia Mungu, umetenda muujiza na mimi umenitendea. Nikaanza kumshukuru Mungu, nikamshukuru Mungu. Alafu niliporudi nyumbani, nimeenda nimelala kama mtoto mchanga. Yaani ambaye kama mtoto mchanga vile, yani unalala, hauna wasiwasi hata kidogo. Namshukuru Mungu, na sasa ndio nimeamka na nimerudi kazini tena. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ujumbe huo. Nashukuru kwa ajili ya service hiyo ya jana na hizo service zote zingine. Namshukuru Mungu sana. Na nyinyi pia kanisa, jaribuni muone Mungu vile atatenda. Mimi nimejaribu, nimemwona amenitendea, na nikaona ya kwamba sitanyamaza na ushuhuda kwa sababu niko na furaha na nimemshukuru Mungu sana. Mungu ambariki mchungaji, abariki jamii yake, abariki kanisa, abariki na kila mmoja. Mungu nakushukuru, nasema ni asante, barikiwe. Amen.